Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Baba Levo, hivi karibuni mmekuwa na sintofahamu wewe kati ya wewe na Hamonize. Mna matatizo gani wewe na Hamonize?
Kuna shida moja ambayo nimeshaigundua. Watu wengi hawataki kushauriwa. Watu wengi wanapenda uongo uwe mbele, ukweli uwe nyuma. Na Hamonize ni mpenda ligi, au sio bana? Anapenda sana mambo ya ligi na nini. So wewe unaweza kuwa unatoa ushauri wa kawaida, yeye akaugeuza huo ushauri uonekane kama ni ligi.
Okay, unadhani ni kwa nini ni Hamonize na Diamond?
Ni kwa sababu yeye ndio amejipampanika, kwamba amejipampanika.
Amejifanyaje?
Yaani kujipampanika ni kujinyanyua kwamba bana mimi niko hapa. Umeelewa vizuri?
Kivipi yani?
Yaani amejionyesha kwamba yeye anaweza kupambana na Diamondplatinumz, kitu ambacho ni uongo. Kwa ndio maana tunamtolea sasa mifano ya kumuonesha kama wewe huwezi.
Level za Hamonize ni zipi wewe katika msanii wa katika muziki wa Bongo Flava? Kwa sababu tukiangalia katika wasanii A-list na yeye anaonekana yuko juu pale.
Yeah. Yes. Level ya Hamonize katika ukisema unataja top 5
Top 5 ya wasanii wako wewe.
ya wasanii wa, yes, atakuja namba 1 kabisa.
Kuanzia juu tuende chini. Nani?
Diamondplatinumz. Au sio bana? Huyo ni namba 1. Namba 2 atakuja Alikiba. Namba 3 atakuja Rayvanny. Japokuwa Rayvanny kwenye mapato ya digital platform anamzidi Alikiba. Kwenye mapato ya digital platform. Kwa sababu tumeona list ya mapato ya digital platform. Lakini huwezi kumpambanisha Rayvanny na Alikiba kwa sababu Alikiba kashatengeneza nguzo nyingi. Umeelewa bwana? Yaani tayari ameshatengeneza wafuasi wengi. Umeelewa vizuri? Hamonize ni wanne. Ni wanne. Wala hilo halipingiki. Lakini sasa huwezi kumpambanisha mtu wanne apambane na namba 1. Namba 1 anapambanaga na namba 2. Kwa sababu ndio anayetaka kumtoa pale. Yeye Hamonize anatakiwa apambane na Rayvanny. Ndio level zake. Apambane na Rayvanny na huwezi kumpambanisha Hamonize na Marioo. Marioo ni mdogo. Hivi unanielewa vizuri lakini yeye huwa anajipampanika aende pale juu. Juu ya Alikiba, juu ya Diamond akae yeye. Sasa huwezi nawe Makonde utulii. Ni mtu gani? Sasa sisi wengine sasa ambao tunahitaji haki itendeke. Tunahitaji haki itendeke. Ndio huwa tunatetea zile haki bila kutumwa, bila nini. Unakuwa kiherehere tu kuhakikisha unadhibiti au viherehere wengine wasipenye.
Kwani anapenya?
Sio anang'aniza. Yuko anajianganiza, yuko anajianganiza. Yuko anajianganiza, lakini sasa ukiangalia hao wenzake washamzidi kiuchumi, au sio bana? Kifedha.
Hamonize nasikia yuko vizuri sana.
Sasa hawezi kuwa vizuri kama Diamond. Diamond ana nyumba 126 Dar es Salaam, 126 nyumba Diamond.
Nani umekwambia?
Au sio kuniambia na mimi Diamond akiniambiaga vitu nabisha, anionyeshe vitu, anionyeshe vidhibitisho. Sasa unamwezea wapi?
Hizo nyumba tu.
Ni nyumba wamepanga watu. Juzi nilikuwa nataka nikapange kwenye nyumba yake moja iko maeneo ya Kunduchi. Nilikuwa nataka kule, baadaye akaniambia bana redio inahama, tunahamia redio maeneo ya Mikocheni. Kwa nikaona nikipanga Kunduchi na hapo nitakuwa nahangaika tena kutoka Kunduchi mafoleni mpaka kuifuata redio. Kwa bwana niendelee kukaa pale pale. Sasa mtu kama huyo wewe utamwezea wapi? Mimi nikimsema Hamonize, nikimwambia Hamonize, namwambia kwa sababu ni mdogo wangu, na mchana kwa sababu ni mdogo wangu. Atulie. Aache hivyo vitu anavyofanya. Kila kitu anataka kibadilike kiwe ni mapambano. Ushauri tu, mtu anatoa ushauri ni madirisha ni pambano. Baba Levo ananishambulia. Elelelele. Ushauri.
Okay, la mwisho sasa.